Sitaki kusikiliza chochote kile utachoniambia. Nimeshakwambia leo sikutaki, ubebe mizigo yako utoke. Wewe utaniambia nini nikuelewe? Mwanamke una kichwa kigumu kabisa. Nakwambia hiki unashindwa kunielewa. Yaani la pumbavu kabisa. Yaani umekaa kila siku nakuelekeza kitu kimoja na unarudia mambo ya kijinga. Pumbavu. Yaani leo sitaki kukuelewa chochote. Toka nyumbani kwangu. Toka. Toka nakwambia. Pumbavu.
Mapenzi shida yanachonganisha, mapenzi yana vingi vya kusikitisha.
Pumbavu. Yaani kila siku nakwambia kitu kimoja unashindwa kunielewa. Nifanye nini mimi ili unielewe? Pumbavu. Na mabegi yanakufuata nyuma. Kila siku nakwambia kitu kimoja unashindwa kunielewa mimi. Unaleta upumbavu hapa. Unajifanya kichwa kigumu eh? Sasa leo ninapokuambia sitaki nikuone nyumbani kwangu. Yaani sitaki kabisa ukanyage nyumbani kwangu. Ukitoa mguu wako hapa nisikuone tena. Kaishi na baba yako. Kampikie baba yako, yeye ndo anaweza kukaa naye. Hiko kichwa mimi sikiwezi. Una kichwa kigumu sana wewe mwanamke. Nakwambia hiki unashindwa kunielewa. Sasa sitaki nikuone. Na usizoezoee nyumbani kwangu. Niache na mimi nipumue. Sawa mama eh? Maana labda nilikuwa nakubana nikikwambia hiki acha, acha mke wangu usifanye, unashindwa kunielewa. Labda mimi nakutesa na kunyanyasa wewe. Sitaki, na ninapoongea naomba uondoke. Ondoka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Kwambia utoke. Toka nyumbani kwangu, toka.
Natoka, natoka.
Ah, inuka. Unataka unaletea upumbavu hapa sasa hivi. Na nikuone hapo umeleta mguu wako. Yaani nuru, yaani utaniona mimi mbaya. Yaani naona unijui vizuri. Hebu beba uondoke bana.
Naondoka, nabeba mwenyewe naondoka. Sawa, mimi naondoka, lakini naomba ungo wangu ulionitoza shangazi kwenye usiku wa vyombo.
Ungo kitu gani? Hivi unajielewa kweli? Shida si ungo. Ungo wako uko ndani, haina shida.
Nipe ungo wako.
Ungo huo.
Na utanikumbuka, nakwambia utanikumbuka wewe, utanikumbuka ipo siku.
Labda sio mimi, nikukumbuke kwa kipi? Nikukumbuke wewe kwa kipi? Nitanikumbuka, utanikumbuka. Angalau na mimi nipumue sasa. Mwanamke ana kichwa kibovu, kila unapokuambia unielewi.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI mama, watu hawamwamini Mungu tena.
Viki mdogo wangu, juzi kati uliniambia umepata bonge la bwana, na sio tu bwana, ukaniambia ni mwanaume mwenye pesa yake, si ndio? Mimi naona siku zinazidi kwenda. Nilikuwa naomba kwamba unikutanishe naye kusudi tu nimfahamu, kwa sababu kinachokuhusu wewe na mimi lazima kinihusu, kama ulivyokuja hapo mwanzo kunipa taarifa.
Bana dada, mi sio kwamba sitaki kukutanisha naye, yaani kuna vitu vidogo tu hapa naviweka sawa, alafu nitakukutanisha naye, wewe wala hata usijali.
Viki, utanikutanisha naye lini? Maana siku zinazidi kwenda. Wewe ni mdogo wangu. Viki, wewe una wazazi tena walipata uchungu juu yako. Kinachokuhusu wewe lazima na mimi kinihusu.
Sasa tatizo dada, wewe mambo yako unapenda sana kwa haraka haraka, yaani wewe kila kitu unataka kiwe haraka haraka. Wewe dada yangu subiri, subiri tu kidogo, alafu nitakupeleka uonane naye.
Basi sawa mdogo wangu, ila kuwa makini.
Maisha mama, maisha yamemshinda kila pa. Mapenzi vita, mapenzi yanagubu, yanagombanisha, mapenzi
Wewe ni nani unayeingia kwenye vyumba vya watu bila kupiga hodi?
Nikuulize wewe nani? Kwa maana mimi hapa ni kwangu. Laiti pangekuwa kama sio kwangu, ningeanza kwa kupiga hodi. Ila hapa ni kwangu, ndio maana nimeingia. Labda nikuulize wewe.
Tena unaongea kwa ujasiri kabisa. Dada, Nakujua. Tena nikivuta taswira nakumbuka nishawahi kukuona. Nilipokutana na wewe nje nilihisi kabisa kama ulikotoka ndani umetoka kwa mwanaume wangu. Yaani unakuja kwenye maya ya watu alafu unatamba, si ndio?
Unanichekesha. Mwanaume wako au mwanaume wangu? Nyo.
Mimi nipo kwa kazi hii. Nataka niwafundishe adabu watoto wajinga ambao wana tabia za kuvunja heshima za watu na kubeba wanaume wa watu kama wewe.
Tu ndio ulisahau. Mimi mwenyewe nakutamani sana wewe. Unanijibu wewe?
Mapenzi yanagubu, yanagombanisha, mapenzi shida, yanachonganisha, mapenzi.
Vipi tena mwanangu, pana na mabegi, ungo, kulikoni?
Baba yule kaka kanipiga, unajua amenipiga. Yaani hapo ukinigusa mwili wangu wote, ukinitomasa ni maumivu tu yaliyojaa katika mwili wangu. Mimi nimerudi nyumbani kwetu, siendi kokote na hapa ndo nimefika, sina pa kwenda.
Hivyo sheria unaijua? Yaani upigwe uko na mmeo, uje moja kwa moja nyumbani kwa baba yako. Wewe kwa mjumbe ukujui? Kwa nini usiende kuripoti kwa mjumbe?
Baba mjumbe tena? Mimi mjumbe na babangu mzazi? Mimi mjumbe ndo mzazi wangu au ndo aloniozesha? Mimi nimerudi hapa ndo kwa baba yangu. Kwa mjumbe nikafuata kitu gani? Baba kama unitaki niambie. Au shida yako nituwekelee ndo utanipokea? Baba mimi nimesema siendi kokote na hapa ndo nimeshafika, mimi siendi. Mimi siendi kokote baba, wewe kama unanifukuza nifukuza, mimi sitoki. Mimi ndo sitoki. Ah.
Yaani wewe badala uende kwa mjumbe ukaripoti umepigwa, unakuja kwangu eti oh, hapa ndo kwa babangu sijui nini sijui nini. Mimi ndo nifanyaje? Nasemaje? Chukua mizigo yako nenda uje na mmeo hapa. Kakupa nini? Kakupa karatasi, kakupa talaka.
Lakini wewe baba, yule mwanaume wewe yule baba mwanaume anapiga yule baba anapiga kama nini, mimi unaniambia nini kule mimi baba mimi sitaki, siendi mimi. Baba jamani nyinyi.
Na karibu.
Asante.
Karibu.
Baba, nadhani ukimuona Nuru na haya mabegi unaelewa kila kitu kinachoendelea. Kiufupi tu mimi Nuru nishamshindwa. Nuru nimemchoka, nimemchoka. Yaani simuhitaji tena. Kwa sababu Nuru kila kitu ambacho namwambia mimi baba hanielewi. Namwambia hiki usifanye, yeye anarudia. Kila siku anarudia kitu hiko hiko kimoja. Kama kesi tushapeleka sana kwa mjumbe, lakini amekuwa hanielewi huyo mke wangu. Sasa sielewi labda mimi nifanye nini ili mradi aweze akanielewa. Kwa hiyo mimi nimemleta hapa, nimemkabidhisha kwako. Akihisi anaweza kwenda sawa na mimi, anaweza akarudi nyumbani. Lakini mimi kuwa na yeye sasa asahau. Sio unanikonyeza, ndio hivyo, mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani hizi tabia mimi siwezi kabisa. Kwa baba ndio hivyo, kama amekuficha ukweli ndio uko hivyo. Huyu ana marafiki wa kijingajinga sana. Marafiki zake wote wanamshauri masuala ya mikopo. Mimi nafanya maendeleo lakini yeye anafanya ujinga sana. Mimi nachoka, inafikia tu mimi nachoka baba.
Jax, huyu ni nani ambaye anaingia kwenye vyumba vya watu bila ya kupiga hodi?
Nancy, huyu ni abiria wangu.
Mapenzi hisia, mapenzi vita, mapenzi yanagubu, yanagombanisha, mapenzi shida, yanachonganisha, mapenzi yana
Mbavu mkubwa wewe. Abiria nani? Yaani unaniita mimi abiria kutokana na wewe baba yako, si ndio? Abiria nani hapa?
Unapata wapi ujasiri wa kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi?
Sio kukupiga tu. Yaani nitakukamata, nikutikise wewe, nikukate vipande vipande. Utashangaa.
Nisikilize Nancy. Mimi nakuheshimu sana. Wacha tu nikwambie ukweli. Huyu ni abiria wangu. Na huyu anapenda sana kuleta mazoea. Tulibadilishana namba baada ya kuwa mteja wangu wa kudumu. Kisha akaomba kupajua nyumbani. Alikuja siku moja kupafahamu hapa nyumbani.
Baada ya hapo naona analeta mazoea, anakuja tu bila taarifa yoyote, na wakati wote akijisikia huko anakuja hapa. Sasa ngoja leo nikwambie ukweli. Mimi hakuna huyu ndo mke wangu mtarajiwa, na sio kahaba kama unavyomuita wewe. Nadhani utakuwa umeelewa, au kuna kingine unahitaji kueleweshwa?
Jax. Jax. Kumbuka vitu vingapi tumefanya pamoja. Tumeshirikiana kwa mambo mangapi? Leo hii unanikataa mbele ya huyu kahaba yako.
What? Urudie, umesemaje? Sina kuuliza wewe umesemaje?
Nimesema kahaba wako huyu. Yaani ndio unanikataa mimi kisa huyu?
Sasa wewe unataka kunipanda kichwani. Sasa sitaki nikufanyie kitu kibaya, ngoja nikuonyeshe kitu.
Huyu mapenzi yanamwendesha, kila amonaye anampenda, kutwa anawaza kutongoza, eti waleo mzuri kuliko wajana. Kwanza amejawa na tamaa, pili hajawahi kutosheka, tatu pesa zote anahonga, nne na bado analelewa.
Naiona ahadi ya mapenzi ambayo tulikubaliana mimi na wewe. Na hii ndio amani ya mapenzi yetu ambayo uliniahidi kunipatia. Jax, hii ndio furaha ambayo uliniahidi. Haya ndio matumaini ya mapenzi ambayo tuliahidiana kupeana. Malengo yake, madhumuni yake ndio haya, kuja kudhalilishana humu ndani. Tena na vibinti vidogo vidogo. Jax, unaelewa mimi sio mtoto mdogo. Na wewe sio wa kwanza kwangu. Nina experience kubwa sana na wanaume kama wewe. Hebu naomba uniambie ukweli. Ni mwanamke wako?
Yaani kiukweli Nancy, yule sio mwanamke wangu, ila yule mwanamke ni abiria wangu tu, na alileta mazoea kwa muda mrefu sana. Nilijaribu kuwa naye mbali, lakini alishindwa kunisikiliza. Baada ya kuzoeana naye, kama nilivyokuambia, nikampa namba yangu na akahitaji kupajua nyumbani, nikampatia nafasi ya kuja nyumbani. Baada ya kuja nyumbani, yeye amechukulia kama fursa ya kuja hapa muda wote ambao anajisikia. Hapa nyumbani amekuja mara kwa mara, lakini sijawahi kufanya naye chochote kile. Naye chochote kile.
Alikuja kufanya nini? Anakuja nyumbani kwako, anaingia bila ya hodi. Abiria yako anapata ujasiri wa kukupiga. Jax. Okay, fine. Mimi nitakuacha uendelee na maisha yako. Don't!
Nancy, please don't move my dear. I love you so much. No one like you. Na nimethibitisha hili leo mbele yako. Nimemkana mbele yako na nimemwambia kila kitu. Hii yote kwa sababu nakupenda Nancy. Tafadhali, naomba nafasi ya mwisho.
Jax, nimekuambia endelea kuwa na wanawake zako, mimi siwezi mambo hayo.
Kwanza amejawa na tamaa, pili hajawahi kutosheka.
Nancy, Nancy.
Wewe ndio mwenye matatizo. Alafu unaleta sijui oh nimepigwa sijui nini, hakuna kupigwa, kumbe ni matatizo yako mwenyewe, afu ndio unaendekeza sijui nini na nini, mikopo sijui nini. Hii tabia hii sitaki.
Marahaba.
Sawa? We, haya yaache hapa hapo, utakupeleka wapi? Ache kama yalivyo. Wewe hapo unachukua mizigo yako na mume wako huko.
Kwa hiyo mzee, mimi nimeshakukabidhi. Akihisi anaweza kwenda sawa na mimi, anaweza kaja nyumbani. Kwanza mimi hapo nahisi tutasemeana kwa hiyo. Mimi siwezi nikaishi naye kwa sasa hivi. Nimeshasema siwezi.
Sasa unamwetaje wewe? Wewe kumbe umeona wewe ni muongo. Yaani umekuja kusema maneno ya uongo, huyu anakuja kuongea ya kwake na wewe ya kwako. Hapo leo nimepigwa, nimepigwa. Kumbe wewe ndio chanzo cha ugomvi.
Lakini baba, mimi nikwambie tu kweli, yule mkaka ni muongo yule, anasingizia wenzie. Mimi baba mtu mzima, haki ya Mungu, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo alivyoviongea hapa. Mimi baba najielewa, afu najitambua. Mimi siwezi kukopa mikopo eti nikope miela hivi. Sio kweli baba, mimi yule ananiongopea tu baba yangu. Hataki tu mimi nibaki hapo nyumbani na wewe unataka unifukuze mimi tange tange.
Sasa nisikilize, nasemaje? Hapa kwangu ndani huingii. Chukua mizigo yako huko huko. Sawa? Kwangu hapa huingii.
Mtu mzima siwezi kufanya vitu kama hivyo, yule mimi ananiongopea.
Wewe naona sasa unajaribu ukali wa kiwembe kwa ulimi. Hapa uingii ndani, utajua paka kwa kwenda. Labda uende kwa shangazi yako huyo na ungo wako. Kwangu sikutaki tena ndani huko. Ala.
Naona nishangaa nini? Beba mizigo peleka ndani, mimi hapa siendi kokote, ndo nishafika.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba. Mapenzi sia, mapenzi vita, mapenzi yanagubu, yanagombanisha, mapenzi shida, yanachonganisha, mapenzi yana
Nancy, wewe ni mtu mzima sasa. Kuna kitu gani ambacho ukielewi? Angalia mimi nimetoka ndani unanidhalilisha, nimetoka kama chizi hivi. Watu wananitazama, hii yote kwa sababu yako na nafanya kwa ajili ya mapenzi niliyokuwa naye dhidi yako. Kitu gani ambacho hutaki kuelewa? Hebu jaribu kunisamehe basi, ruhusu maisha mengine yaendelee. Unanifedhehesha.
Hivi Jax, aibu ninayokutia mimi ni sawa na aibu unayotia wewe? Unatembea na vidada ambavyo sijui hata unaviokota wapi. Ni at least ungekuwa unatembea na mwanamke ambaye mtu mzima na anajielewa, lakini sio vile vibinti. Jax, nakuheshimu. Naomba uniache na maisha yangu, tena sitaki unisogelee.
Nimefahamu makosa yangu yote na ndio maana nimekukimbilia hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Jaribu kusahau basi na kunisamehe ili maisha mengine yaendelee. Vitu hivyo unavifanya vinakuwa vikubwa, kitu ambacho unaweza kunisamehe na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Nisamehe.
Jax, wewe unafahamu fika jinsi gani ambavyo mimi nakupenda na nimejitoa sana kwa ajili yako, lakini hivi vitu unavyovifanya naomba viwe mwisho. Jax, next time nikikukuta na mdada yoyote, ujue sitakuwa na msamaha tena.
Sawa, mimi nimekuelewa na nakuahidi, bali tena nakuapia, hili swala halitojirudia tena.
kutwa nawaza kutongoza, eti waleo mzuri kuliko wajana. Kwanza amejawa na tamaa, pili hajawahi kutosheka, tatu pesa zote anahonga, nne na bado analelewa. Mama kampenda kijana mdogo huyo, mwanae pia kapenda hapo hapo.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Poa. Fungu shilingi ngapi?
1000.
Ehe, naomba ili hapo.
Kufumba macho maisha, mama maisha yamemshinda, kila pande amekopa, kila kona wanamdai. Oh, TAFURANI mama tena jamini, anakaa kwa wasiwasi, kila kona wanamdai.
Pilipili.
Weka kidogo.
Shilingi yo, shilingi yo, adui wa maisha yetu shilingi yo. Pesa oh, pesa yo, yagombanisha watu jamani, pesa yo. Kisa shilingi yo, watu wanarogana jamani, kisa pesa ndugu wanagombana, kisa shilingi yo, watu wanauana, kisa pesa jamani, vijana wanapotea.
Ah, karibu tena.
Asante sana.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI mama. Watu wa huyu mapenzi yanamwendesha, kila mwonaye yanampenda, kutwa anawaza kutongoza, eti waleo mzuri kuliko wajana.
Kwanza amejawa na tamaa, pili hajawahi kutosheka, tatu pesa zote anahonga, nne na bado analelewa.
Wanangu mdada mkali. Mdada kama mlangi ukivuka
Kweli mwanangu. Mungu fundi ese. Wewe una mtoto kama huyu mzee.
Oya, acheni shobo wazee, huyu shemeji yenu. Vipi?
Shemeji yetu wapi babu? Wewe sio na mtoto mkali kama huyu mzee. Kwa mtoto mzee.
Demu wako mwanangu.
Demu wako hivyo mtoto mkali kama unamtoa wapi mzee? Au unatuonaje?
Kutoka Kibirizi bwana kama hapo.
Dada ni kama katoka Maka vile dada mkali vibaya nikapoa.
Na mimi unaona babu.
Shemeji yetu dada njoo upande.
Mapenzi sia, mapenzi vita, mapenzi yanagubu yanagombanisha, mapenzi shida yanachonganisha, mapenzi yana vingi vya kusikitisha. Unayempenda kupendi, unayemtaka kutaki.